SHULE YA UPILI YA WAVULANA YA ABC Muvuti imeweka mikakati katika juhudi za kuhakikisha kwamba inaboresha viwango vya masomo. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Dr. Justus Mulove akibainisha kuwa shule hiyo iliandikisha matokeo duni katika mtihani wa kitaifa mwaka uliopita baada ya wanafunzi kusalia nyumbani kwa muda walipoandamana na kuteketeza shule. Mwalimu huyo anasema wameimarisha miundo msingi shuleni pamoja na uhusiano wa walimu na wanafunzi.
Kufuatia wimbi la mikasa ya moto shuleni nchini mwaka uliopita, SHULE YA UPILI YA WAVULANA YA ABC Muvuti ambayo ilikuwa miongoni mwa shule zilizoathirika, hatimaye imepata mwamko mpya. Mwalimu mkuu wa shule hii Dr. Justus Mulove anasema baada ya kufungwa kwa takriban muhula mmoja, shule hii imeshuhudia mabadiliko si haba, kuanzia kwa miundo misingi hadi kwa uhusiano baina ya walimu na wanafunzi.
The school is actually recovering from a wave that it has gone through, a wave of instability throughout 2024.
Mwalimu huyo mkuu akikiri kuwa matokeo ya wanafunzi wa kidato cha nne mwaka jana hayakuwa ya kuridhisha na kwamba moto huo ulichangia pakubwa.
Our main cause of indiscipline that we noticed through the unstable time 2024 was drunk and intake of drug by students, which we have been able to curb. Throughout 2025, we have been receiving our students and we have been using sniffer dogs to enable us to scan any drugs that are being introduced, are being brought into the school.
Hata hivyo, anasema sasa wamewekeza mikakati kabambe kuona kwamba matukio hayo hayatashuhudiwa tena katika shule hiyo. Miongoni mwa mikakati hiyo ni ikiwemo matumizi ya kamera za CCTV shuleni ili walimu waweze kuangazia yote yanayoendelea shuleni kila wakati.
After the school went through the unstable period, we realized that infrastructure was one of the issues the boys were raising. So we began with doing general infrastructure where we tiled five classes so that they can look neat and the boys to have a feel good factor with them. We reroofed one dorm and we have reconstructed two dorms. And then lastly, we managed to do a modern gate for the school. We have covered the school with CCTV cameras, even in the classes and in the labs. And the compound is well covered, so nothing happens in the school.
Ameonyesha matumaini kuwa mwaka huu wataandikisha matokeo bora, kwani wamewekeza juhudi za kuboresha masomo katika shule hiyo.
Grade for 2025 KCSE was 3.6. Our candidature was 156 boys. This year, we are targeting to get a mean of 5, and the boys are well psyched and teachers are ready to work. We have been able to sit and put down the strategies that will enable us to achieve that grade.
Mary Kyalo, makala ya elimu na Undugu.